Amen. Ni hivyo, kuleni nyama ya ulimi kusema kamwalikia. This is your church. Hii kanisa ni yenu. Unajua kuna kanisa unaenda unasikia kama wewe mgeni. Hii kanisa ni yako. Hii kanisa ni yenu, ni yako. Feel at home. Okay. Kuna tangazo ambalo liko hapa inaitwa Open Heaven Crusade. Hii crusade kuna kanisa ambayo imeandaa. Kuna kanisa iko pale Mountain of God Evangelical Church inaitwa Mogek ya Pastor Bush. Wakati ulikuwa na crusade kule, yeye ndiye alihubiri siku ya mwisho. Sasa tumealikwa hiyo crusade na itakuwa tarehe 25 mpaka 27. Ni mweri ũyũ. Si ni Saturday yenye inakuja? Yeah, from Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday. Kuna crusade pale Muthara hapo shopping center, Muthara Shopping Center kwa Ng'ang'a. Hena crusade ya hau ya Reverend Simon Gushu ya Mabangite. So you are welcome. Hi. Ni vizuri kushirikiana nao. Hata walikuwa hapa, walimu walikuwa hapa wa Sunday school kusomea hapa na tunafurahi. Then mama wetu Ageshane ako huku, labda matope ilimtatiza. Kuna mama yetu anaitwa Wageshane, Nyina Wageshane. Naona itendo irathie wahota gũkorwo ũgena gĩaku gĩgeni. Kĩrathiĩ na mbere. Ngwĩciria kũrĩa mathiĩ gũtirĩ na itĩ njiganu. Kwĩna itĩ no nĩ harĩa itarĩ njiganu. Nĩguo hena itĩ na rĩngĩ ti njiganu makĩona rĩngĩ ma okorwo report labda pengine ripoti yenye imewapata kujeni na viti. Haya. Kuna mama wetu wa Gishane ni yule mama ambaye huwa anaketi pale, mzazi wetu, na mama wa Gishane mwenyewe anaenda kupeana mahali. Ni arenda gũthiĩ kũracia pande za Gatundu. Gatundu ukipitia pale Juja kuna barabara nzuri sana inaenda mpaka Gatundu, pahali panaitwa Wamwangi. Koguo Wamwangi nĩkuo agathiĩ gaciri, na koguo mũndũ ũngĩenda kũmũtwara especially ngwatanĩro, kwanza nielekeze kidogo kwa ngwatanĩro ya Olive, Mount Olive. Sherehe hiyo wanasema ati watasafiri kuanzia saa 4 kulingana na ripoti ambayo imekuja kuanzia saa 4. Kwa hivyo uanze kujiandaa mapema. Alafu fare ni 500 kwenda na kurudi, 250 gũthiĩ, 250 gũcoka, so ni 500. Thank you. Hiyo ujumbe umeupata. Kwa sasa hivi ningetaka tukaweze kusikiza neno ili alafu tumalizie kwa ibada nyingine ya sadaka kwa wajane. Gushira na Bible yako. Acha niombe. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya majeshi ya wakati huu umetupatia ili tukaweze kusoma kutoka kwako. Tusikize Mungu wa majeshi ujumbe ambao ungetaka Mungu wa majeshi tukaweze kupata. Tunaomba Mungu wa majeshi usaidie mioyo yetu ikaweze kushika na tena kutenda kulingana na penzi yako. Wewe Mwokozi, tunakuinua na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Message area turenda tuigwa mothe. Ile message ambayo tunataka atusikize siku ya leo is going back to originality. Going back to originality. Gũcoka magomano-inĩ mangĩ harĩa twaumĩire. Kurudi penye tulianzia. Going back to the Genesis. Kwenda mpaka mwanzo. Ukitaka kujua ni wapi ulipotezea njia, si mtu anarudi penye ilipotea. Mtu anarudi penye njia labda pengine ilipotea, ama unarudi penye ulianzia safari.
So the message today is going back to originality. Na ningetaka tuende kwa Genesis. Hapo ndipo safari yetu ilianza. Genesis, kitabu cha Mwanzo. Tuende kwa Genesis Bible. Anaweza saidiwa na Biblia ya Kikuyu hii. Lakini wachana na hiyo, enda kwa ile yangu pale. Kwa back nitolea hapo, nimekuruhusu ingia hapo nitoe ya Kikuyu ili nikaweze kutumia zote. Genesis, thank you, thank you so much. Genesis 1. Go back to the Genesis, the book of Genesis 1. Genesis 1, obvious. Ni moi Genesis ni kuga kiambĩrĩria, na Genesis inamaanisha mwanzo kwa wale ambao za tafsiri ya Kiswahili. Mwanzo, original, the starting point, penye tulianzia ni hapo. Tutajuaje penye yenye tunastahili kujua? Ukiwa uko na shida, umepewa dawa, kuna kitu ambacho huwa unapewa kwa hapo kwa dawa ndani. Ungeheo kabagiti ka dawa ri, kena dawa ri, waruta dawa na gacuba ri, he kanyamu gakorwo hau thĩinĩ. Dawa ya kunyua ya mundu, dawa ya mbũri, ya ng'ombe, ya ngũkũ na ya mbembe, zote ziko na kitu imeshikanishwa hapo, si ndio? Huwa unaambiwa kabla hujatumia hiyo dawa, enda pale usome hiyo karatasi ili ujue hii dawa ilitengenezwa kivipi, imechanganywa na nini, na tena utaitumia kivipi isikudhuru. Ndio. So dawa yoyote ama jambo lolote, ukinunua gari unapewa gari na manual. Ukipewa simu, simu ukiwekwa kwa kasanduku, ukiitoa kwa sanduku lake huwa unapewa na nini? Na manual ya kujua ni nini unatakikana kufanya kwa hiyo dawa, kwa hiyo simu, na hata kifaa chochote kile ambacho unapewa lazima upewe, ikiwa umeitoa pahali ambapo panastahili, ni ukuheo kindu gĩa gũkuonia harĩa waumire na ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. Mwathani akumio. Na sana sana hata ukiangalia vitu ambavyo huwa tunakula, hata mkate wewe utaona unabandikwa juu yake kuna kitu kimeandikwa kwa karatasi, imeandikwa imechanganywa ingredients. Mnakumbuka ingredients ni nini? Huu mkate ambao unautafuna unaukula umetokana na nini? Huwa inakwambia ni ngano na sukari na yeast na vitu vingine vile. So hivyo ndivyo nataka tena turudi tujue sisi nasi ingredients yetu ama ile question, that paper, that manual inakaa namna gani kuhusu sisi. Haleluya. Twende tuangalie Mungu amefanya vitu vyote viwe na mwanzo. Going back to originality. Going back to originality. Biblia inasema in chapter 1 verse 1 inasema, in the beginning God created heavens and the earth. Mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Na Biblia yako ikiwa ni ya Kiingereza rauga na kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba kĩ Mungu, God created what? The heaven kana heavens. Heavens. Haya. Heavens ni kusema matu-inĩ ti ĩmwe. Wakamau nĩtũtithia igũrũ ũguo ũrĩa mũkũra gwĩtĩka wega. Matu-inĩ gũtithiagwo kũndũ kũmwe, yani kũu matu-inĩ tũgathiĩ. No maandĩko marauga na Ngai akĩũmba igũrũ ithatũ. Heavens ti ĩmwe, ikorwo ci nyingĩ. Heavens no athire cigana one. Heavens and the earth. Woka kĩrathi-inĩ gwa gũthomithia macio. Now wachana na hiyo. Baada ya kuumba na vile aliumba ni hivi. Muthenya wa mbere akiuga nĩ kũgĩe ũtheri. Verse 3 ndio inasema hivyo. Akasema na kuwe na mwangaza. Mwathani akumio. Niki haya. Akiuga kũgĩe ũtheri. Na nĩomba riũa. Ithe ndomba riũa. Ĩĩ. Aigua ũrĩa andũ magũaga. Woka thukuru nĩ ũkamenya. Ngai ndambire kũmba riũa, ambire kũmba ũtheri. Kwa hivyo mwanga hautoki kwa jua. By the way, jua iliumbwa siku ya nne. Ũtheri wĩkuo, koguo ũtheri nduma kwĩ riũa, Rĩa kũgayania imera thikũ na mĩthenya. Hivyo umeelewa leo, si ndio? Mungu akaumba mwangaza na tena akagawanya siku na mchana. Alafu baadaye, kwa sababu vitu vilikuwa vimeshikana, agitigithũkania matu na maĩ. Kuna maji ambayo imejaa huko juu, wachana na hii ya mvua yenye inanyesha hapa. Kuna maji ambayo iko juu zaidi ya ile mawingu ambayo mnaiona pale ya blue. Kuna maji mengi sana yako huko juu, na inaonekana hata ukienda kitabu cha Job huwa inasema hayo maji yako juu mengi sana, na tena akaweka expanse desert. Expanse jina lingine ni desert, hagĩkorwo hena rĩera haha gatagatĩ na gũkũ rĩu tũikaraga, akĩgayũkania. Arĩkia gwĩka ũguo na agĩcoka agĩthengania maĩ na thĩ nyũmũ, akaondoa maji kwa nchi kavu, akaiweka kando, maji kando, na akaweka Indian Ocean, maji ingine ikae kwa mito, maji mingine ambayo itakaa kule kwa ziwa, na akigayakania gwĩcoka gũkĩgĩa thĩ nyũmũ ĩno tũkinyangĩte. Sasa thĩ yarĩ nyũmũ ka yomagarĩte ka nilikuwa tu hakuna mmea, hakuna mbegu, hakuna kitu chochote. Thĩ ĩno yothe yahana ũguo gũtiarĩ kanyeki kana kahuti kana kindu kana kabegũ karamera. Sasa twende tujue Mungu akaanza kufanyaje? Mstari wa 11. Biblia inasema hivi, verse 11, hapo ndipo ujumbe unaanza. Verse 11. Then God said, let the land produce vegetation. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Ikaugate. Wacheni kwanza nisome. Seed bearing plants and trees on the land. Akiuga kũgĩe na mimea. Seed and trees on the land that bear fruit with seed in it. Akiuga indo icio cimere na cimere gũtikagĩe kĩndũ gĩkũmera gĩtarĩ na mbegũ yakĩo thĩinĩ wayo. Kila kitu, paipai iwe na mbegu, mũkorobia ũkorwo na kĩ? Na mbegũ, mũembe ũkorwo na mbegũ, nĩtiguo? Mahindi iwe na mbegu. Akasema kila kitu, hata maharagwe mbegu, mboga iwe na mbegu, zote zikaambiwa kila mmea ndũgakũre ũtarĩ na mbegũ thĩinĩ wayo. Nĩkĩ? To Ngai nĩatanyaga cikaruta maciaro. Mbeca akiuga atĩa? Sikiza, inaendelea. It continues. And bear fruit, na akiuga to kũmera tu, iciare kĩ? Maciaro. Haleluya. Mungu akaamurisha miti, nimesema mumee, alafu yatoe mazao, iciare kĩ? Tiga wĩigue. With seed in it according to their various kinds. Haleluya. Thome hau rĩngĩ. With seed in it according to their various kinds. Mũhari wa 11 kĩa ithome. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩĩmere nyeki na tũhuti tuothe tũrĩa tũmeraga tũkoima tukaimia mbeũ, na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciaraga ma kĩruka kĩaguo. Ugani kĩruka. Nĩ mwaigua? Mũtĩ ũciare kĩ? Kĩruka kĩaguo. Nĩgetha ndũkanathiĩ gũtua mũkorobia mwĩembe-inĩ ũngĩkorwo wĩna gathĩna haha, na ndũngĩthiĩ gwetha kĩgwa harĩ mũbebe ũrĩa twarĩaga tene, tokorwo tũrĩ atukanĩre. Arauga o kitu na kĩruka gĩaku, kila kitu kiwe na mbegu ambayo inafanana nayo. Bwana asifiwe. Ũgakiũrio atĩrĩrĩ, mwĩembe no ũtuo mũbabaĩ? Githĩ ti mũndũ ũcio ũnyite guoko ũmuonie harĩa mũbabaĩ ũrĩ? Hivyo ndivyo Mungu anasema vitu vyote vilifanyiwa zizae vile Mungu yeye mwenyewe alikusudia, na gũtirĩ hĩndĩ ũgatua mũcungwa ũthiĩ ũrute hau ikorobia hau, hakuna wakati. Na ikiwa unapenda mapera, ona ũngĩkorwo wĩna nyota ĩrĩkũ, ndũngĩmĩtua mũtĩ-inĩ wa nyanya, si ndio? Kila mmea utoe mbegu yake kulingana na vile Mungu ameamurisha kila kitu. Akaendelea akasema na to ũguo, akiuga atĩa? Akaendelea kusema hivi, namba 12, the land produced vegetation, Bearing seed according to their kinds, and trees bearing fruit with the seed in accordance to their kinds. O kĩndũ na kĩruka gĩakuo. And God saw that it was good. Hallelujah. Ngai akĩona indo nĩ njega. Nĩ ithuĩ tũkĩte tũgathũkia indo ici rĩu. Tũrageria gũciciarithania. Yaani mpaka saa hii unajua si kuna kitu ilikuwa inaambiwa ati inakuja inaitwa GMO. Mnakumbuka GMO? GMO ũrĩte ona no korwo nĩ ũrokeire rũcinĩ. Imeletwa, tumeanza kuchanganya vitu nginya ng'ombe thaa ici nĩ ĩraciara maita matatũ mwaka. Saa hii. Kuna hospitali ya ng'ombe. Ng'ombe ĩrekĩrwo mbegũ ĩkameramera yakinya mĩeri ĩigana ũna ĩtano makamĩruta tena ĩgatumwo ĩgekĩrwo mbegũ ĩngĩ. Hivyo ndivyo wanafanya. Yaani mambo yamekuwa, sisi tumebadilisha mpaka marigũ marĩa wa irigũ wa irigũ etagwo irigũ ona ũkĩhanaine na irigũ, marigũ marĩa wa irũngũ ũratwendagiria miaka igana ũna ti ũngĩmũtwenderia ũmũthĩ. Ukifinya hivi tu yote inaharibika. Si mandizi yenye mlikuwa mnaweka hapo inakaa wiki na ingine, saa hii kilala hapo inaanza kuisha. Siku ya leo, wacha nikwambie, nilienda pahali kununua materials ama nini, kununua stock za electronics, na mtu akaja hapo kwa duka, nikasikia wakisemezana, akasema na hili kwa kinya na iki mwoka na kimuthi tumeleta mandizi siku ya leo na mahana atia twamaruta mugunda tugutua mugunda raigua irigũ rĩu ni Kitale. Hiyo mandizi tumekuja na roli mzima, lakini nilisikia akisema kwa no rũciũ magakorwo me merĩ mothe magakorwo me mathira harĩa maigwo na ndawa ya huhĩrĩrio mathecwo rũciũ magakorwo me miũ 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 miũ. Hivyo ndivyo sasa tunafanya, lakini Mungu yeye mwenyewe alikusudia kila kitu kimee jinsi vile yeye mwenyewe aliamrisha. Bwana asifiwe. Mboga thaa ici nilisikia mtu mwingine anatafuta silage rĩu akorwo weciragia atĩ cindano no ya gũtheca ng'ombe, andũ maragũra ndawa ĩgekĩrwo silage ya gũtheca ng'ombe, wanaweka dawa kwa silage ũgathiĩ ũgĩthecaga ũguo ũkona mũndũ mũgũnda agĩtheca mboga cindano, mboga ĩkĩnina wiki igĩrĩ ĩkaima. Lakini Mungu hakukusudia tuharibu, alikusudia tutengeneze, yani kila kitu kitoe kwa majira yake na kirehe riũa kĩmera gĩkĩ gĩathira gĩkĩ gĩũka. Mungu alikuwa amekusudia hivyo. Tena imefika pahali saizi niliona mtu akidunga nguku, yani ngwendaga kuga ngũkũ, kuku. Bwana asifiwe. Kuku sindano ngũkũ ya mweri ĩmwe ũkarigwo nĩ ndũ ĩno. Zamani hatukuwa na kuku inaitwa broiler, si leo iko. These are GMOs zimeletwa. Kuku inafura kwa wiki mbili tatu hivi inakuwa gĩcogoko igana ũna nĩ kĩa gĩtinĩte mĩeri. Lakini Mungu mwanzo alisema nimeamrisha kila kitu kizae chenyewe vile kilivyo. Siku hizi nimeona hata kuna mtu ambaye ako na huyu mwenye sijui ni mwenye TikTok ama nini. Murisi, ana Murisi mwenyewe. Anaitwa Murisi, sijui Musi. Yeye ameanza sasa kuzalisha watoto kwa grass. Ciana irarererwo grathi-inĩ. Mwana sasa watoto ukishapata mtoto yani wanalelea mtoto ngirathi-inĩ nĩkuo ciana irarererwo. Ũkeroragĩra ũmũthĩ ũrĩa karakũra hakiri, ũrĩa kongo kahana, ũguo nĩguo mareka Amerika. Yani kila kitu kinabadilishwa. Ni nani? Ni vitu vimebadilika ama ni sisi tumebadilika? Bwana asifiwe. Tuendelee hapo chini. Verse. Kwa hivyo seed bearing plant seed trees according to their kinds. Kwa hivyo original number one, uelewe originality ya Mungu ilikusudia every tree to go according to their kind. Mbegu ikiwa mazao izae kulingana na vile Mungu alikusudia, original, ile original, hakutaka fake. Bwana asifiwe.
Haya, tuendelee. Unasikia? Naendelea. Verse 21. 21 inasema hivi. Ikawa, so God created the great creatures of the sea. Ngai agĩcoka akiuga nĩ kũgĩe rĩu na nyamũ, indo iria nene kũrĩa, yani whales, sharks, ziwe kule ndani ya maji, and everything and moving thing with which the water teems, according, naigua handũ ĩrauga atĩa? According to their kinds. Akicoka akiuga thamaki iria nene ciothe na nini nacio nĩ ciumĩre cingĩre maĩ-inĩ, samaki wawe majini, wale wakubwa na wadogo, na kila samaki azae kulingana na aina yake. Nĩ mũraigua? Thamaki ndĩraciara mbegũ, ndĩraciara mũtĩ, na ndĩraciara nyau kana ngũkũ. Ngũkũ ciero onacio cigĩrĩra cio, but thamaki auga cigĩe, augire o thamaki tilapia ĩciare kĩ? Tilapia. Ngenge ciare, omena ciare, kila kitu kikae kwa aina yake. Mungu akasema hivi. Haleluya. Tuendelee. Akisema akiuga atĩ, and every winged bird, ngũkũ yothe na nyoni na nganga zote according to its kind. Nĩ mũraigua kiugo kĩracokerwo mũno? Kĩndũ originality ya Ngai yarĩ mũndũ aciare maciaro, kĩndũ gĩciare maciaro marĩa kĩombĩirwo gĩciarage. Mũndũ nĩ atige gwĩtukania, kĩndũ kĩu gĩtige gũtukanio na kĩngĩ. Haleluya. Vitu vikae vile Mungu alivyokuwa ameumba, kwa sababu dunia hii imeharibika kwa sababu sisi tumeichanganya. Mũtĩ ũciare kitu gĩothe, ngũkũ ĩciare ngũkũ, na hata ikiwa ni samaki azae samaki. It continues to say, what else? It continues, verse 20, 20, 23, 22. God blessed them and said, be fruitful and increase in number. Hallelujah. Mwathani agocwo. Then the other thing, all these things, number two, another point. Everything has been commanded to be fruitful. Kindu gĩothe kĩrerwo gĩciare. To gũciara indo tegera gĩciare. Kila kitu kinaambiwa sasa kizae mazao. Everything. Mĩtĩ ĩrerwo ĩciare, nyoni cierwo iciare, na nginya thamaki cierwo atĩa? Iciare. Iciare. God expected that. He expected everything to bear the fruit of its own kind. It continues according to its kind. In number and fill the water in the seas, and let the birds increase on the earth. And there was evening, there was morning, the fifth day. Na vikaumbwa hivyo. Kwa hivyo natumai unashika haya mambo. Then God said, twende tuthiĩ rĩu gĩthaka-inĩ ũrĩa hiti-inĩ. Ũigue indo ciothe cirathingithania ũndũ ũmwe. And God said, mũhari wa 24, let the land produce living creatures according to their, na mũraigua kiugo kĩracokerwo rĩngĩ, according to their kind. Reke rĩu gũkĩgĩe njogu na mĩrũthi na hiti. Wale wanyama walio kule, ikiwa ni wabui mrendo, zebra, na yule ni fisi azae fisi, ikiwa ni pundamilia azae pundamilia, ndovu azae ndovu, simba azae nini? Simba, according to its kind. Gũtikanonekane kĩndũ ta nyau ĩgĩciara kagui, na ngui ndĩkanonekane ĩgĩciara gathia. Kila kitu kizae kitu chake. Akisema nĩguo ndathana, vitu vyote vizae kulingana na mazao yake. Haleluya, tunaelewana? Going back to the original things, kurudi penye tulitoka. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Let us continue. Inaendelea. So everything, the sea things, everything, wild animals, birds, according to its kind. Hiyo point uishike vizuri. It continues to say, verse 25, God made the wild animals according to their kinds. Kiugo ningĩ nĩgĩacokera rĩngĩ. Wale ambao wamefanya hermeneutics wanajua hili.
Hermeneutics, course inaitwa hermeneutics. Ũngĩona kiugo gĩgĩcokerwo ũkamenya Ngai ena ũritũ nakĩo. Kila kitu kizae, o kĩndũ gĩciare kũringana na kĩruka gĩakuo, mũhĩrĩga wakĩo. Ũtige gwĩka maũndũ matarĩ ma kĩndũ kĩu kĩngĩ. Thikĩrĩria, inaendelea kusema hivi. God made the wild animals according to their kinds, the livestock according to their kinds. Nginya ng'ombe ĩikare ĩ ng'ombe na mbũri ĩikare ĩ mbũri, ngũrwe ĩikare ĩ ngũrwe. Ũguo nĩguo irerwo. Kila kitu according kĩruka gĩakĩo. O kĩndũ na kĩruka gĩakĩo. Inaendelea kusema hivi. And all the creatures that move along the ground according to their kinds. Iwe kile kirathigana. Kila kitu vile Mungu alikusudia kikae hivyo hivyo. Ngai ndatanyĩte indo igarũrũke. Nĩarĩkania na kĩ? Twambĩrĩirie kĩ? Tulianza na nini? Mimea. Si ndio? Tukarudi kwa nini? Ndege, samaki. Tukarudi kwa nini? Ndege. Tukarudi kwa nini? Wanyama wa mwituni. Tena tumerudi kwa wanyama wa nyumba. Na indo gũtigare kĩndũ gĩkũhĩngĩcana. Vitu vikae vile vilivyo. Nĩtũgĩthiĩ kwĩ mũndũ. Tuigue. Wacha tuende kwa mtu. Verse 26 inasemaje? Then God said, let us, tuthome hau. Let us make man in our image. Hallelujah. Hau niho point ĩrĩ kwa. Ngai omba icio ingĩ augĩte let us make man in our image. Koguo rĩ, kĩruka gitũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩna ũ? Bas. Kĩruka gitũ ti kĩa mũtĩ kana indo iria ingĩ. God, let us make man in our image. Reke tũkĩũmbe mũndũ wa kĩruka gitũ, tũtikũmũmba hana ngui kana ng'ombe. Haleluya. Ikiwa ni mwanadamu, Mungu alimuumba kwa yani, na rĩrĩ Ngai akauga atĩa? So that, sikiza, so that let us make man in our image, in our likeness, ahanaine na ithuĩ biũ. Ithe mũkorobia ndũkũhanaine na mũkorobia. Ibabaĩ rĩkũhanaine na ikorobia. Rĩkũhanaine na nduna, ndĩratukanĩrwo nga. Ibabaĩ rĩkũhanaine na ibabaĩ. Mbegũ ya kĩ? Ya mwĩembe ĩgũciaraga mwĩembe. Na korwo nĩ ngũkũ yaku jogoo ĩraciara o ngũkũ ihanaine tayo. Bwana asifiwe. Nake mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, ahananio nao na Ngai. Hata wewe, Biblia inasema basi watu hawatakaa kama wanyama, watakaa kama sisi. Nĩ rĩu tũranjia kũraga andũ. Kĩu nĩ kĩruko kĩa Ngai. Nĩ rĩu na akiuga atĩa? Wacha tuendelee. Biblia inasema and let them. Them nĩ kuga atĩ arĩa moĩ gĩthũngũ ni mmoja ama ni wengi? Basi let them. So akasema nitawaumba. Koguo mũtumia ndombirwo rũciũ atĩ thutha wa Ngai gwĩkũra mũtwe na mũndũ werwo nĩ rĩ amombire mũthenya ũyũ ũmwe. Wamama, hata nyinyi wazee, unajua wakati mwingine huwa tunaona mama ni kama hako kwa mpango ya Mungu. Ithe tiguo? Nĩ rĩmwe tũkira athuri tũkona nĩ gũikĩrio twaikĩirio matiarĩ moke thĩ. Kũ? Haha matirĩ marombwo na Ngai nĩaugĩte nĩ ngũmomba. Bado hawajaumbwa. Bado hawajaumbwa. Lakini ni mkutano sasa wamefanya. Na icio ingĩ arauga let there be, let there be, let there be. Haha auga atĩa? Verse 26 arauga atĩa? Arauga let there be kana let us. Koguo nĩ etana kamĩtĩ. Hena kamĩtĩ yetanwo. Huku kũngĩ Ngai arauga na Ngai akiuga nĩ kũgĩa gũkĩgĩa. Ikĩgĩa kĩa. No akinya harĩa mũndũ. Alipofika kwa mwanadamu akasema wacha tuwe na mkutano. Wakafanya mkutano, Father, Son and the Holy Spirit. Wakashikana wakasema tũkũmba mũndũ hanaine na ithuĩ. Sasa Mungu akasema mama, kwa hivyo bado hajaumbwa. Mama na baba yalikuwa makusudio ya Bwana from original. Original idea. The first ideology ya kuumba mwanadamu ilikuwa ndani ya Mungu. Koguo mũtumia ti bacici, tondũ tũkuaga atumia tarĩ bacici. Alikuwa katika mpango wa Mungu tangu mwanzo. Haya, let us continue. It continues to say, and let them rule over the fish of the sea. Andũ aya rĩ, tũrenda makorwo marĩ andũ a kũroraga Thamaki iria ci iria-inĩ, the birds, nyoni icio tũkũmbĩte, na nyamũ ici ci mĩciĩ nĩ irorwo. No rĩu tũrekagĩrĩria ngũkũ ĩgatinda ĩgĩkanyakanya mũharatĩ hatarĩ kĩndũ, mũndũ e TV. Mungu alikusudia uangalie hiyo mnyama vizuri. Haleluya. No rĩu ng'ombe ĩtindaga ĩkĩania itũra rĩothe no Ngai nĩaugĩte ũmĩheage mahuti nyamũ ĩyo nĩwe ndatigĩre. Haleluya. Mungu alikusudia wewe kama mwanadamu angalie hivi vitu, usikae kama mimi nilinunuliwa sungura. Thungura yakuire nĩ ng'aragu ĩhĩte nĩ ũndũ wa ithambĩra na thia. Niĩ ndiarĩtwo ndore thia ndorage thungu ngahĩtaga nake mũkũrũ akĩrĩ na rũu ithe tiarĩmĩre mboco ciake. So Mungu anasema nilikupatia mamlaka uangalie hivi vitu vile vinavyostahili kuangaliwa. And then sikiza, over all the earth and over the creatures that move around the ground. Sisi tulipewa mamlaka ya kuangalia hivi vitu vile vinavyostahili kuishi na kukaa. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, haleluya, nyoni nĩ kwĩ hĩndĩ tũtakona nyoni gũkũ. Watu wanajenga manyumba, hakuna miti tunapanda. Nyoni nĩ ikaraga nyũmba thĩinĩ, niko kwa miti. Mungu akasema angalieni hivi vitu, na tulikuja tukaharibu mambo yote. Rĩu nginya tũracigeria gũciarithania ng'ombe na ĩngĩ, ndigiri na mbarathi, nithuĩ tũrathũkania thĩ. Na ikaendelea kusemaje? Wacha usikie verse 27. So God created man in his own image. Obau tamba tũgũthoma Bible. Obau manu i mũndũ kana mũndũrũme kũringana na gathomo karĩa mwĩnako inyuĩ mũĩ nĩ mũndũrũme, lakini Biblia inasema akaumba mwanadamu na hau ha mbere nĩho ekuga akauga atĩa verse ĩyo, in the image of God he created him, male and female. Koguo ndombire thutha-inĩ mũtumia, amombire marĩ erĩ mũthenya ũyũ ũmwe. He created them, akawaumba. Sasa chapter 2 ndio utaelezewa ũrĩa mombirwo, mũndũrũme akĩigwo thĩ, arutwo rũbaru. Chapter 2 nĩ ya gũkwerethera ũrĩa mombirwo, lakini hapa idea ilikuweko ya mwanamke na mwanamume. Bwana asifiwe. Then to ũguo he kaũndũ ekuga, akauga atĩa? God blessed them, Mungu akatubariki vile alivyobariki wanyama na mimea, akatubariki. And said to them, nĩ andũ arera itiguo, be fruitful, tuĩkai andũ mena maciaro, ciaranai, and increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish of the sea. Tondũ Ngai nĩwe mũtongoria. Nyamũ nĩ ciĩrirwo citongorie, nyamũ itinaheo handũ ciaheo wathani. Na nĩkĩo Jesu auga inyuĩ ndĩmũhe wathani wa gwathaga thĩ, nĩ thĩ tige kũmwatha. Haleluya. Haya, the question comes, kwa sababu lazima turudi penye tulikuwa tumetoka. Mwathani agocwo. Ngai omba atumia igana, atumia erĩ nĩguo omba igana, mama mmoja na mwanaume mmoja. Hokĩire ha tũkoragwo na atumia erĩ? Hokĩire ha mũthuri? Hokĩire ha akoragwo na atumia karũndo? Hokĩire ha mũtumia akoragwo na athuri karũndo? Tondũ rĩu tene tũraragia atĩ nĩ arahikirie ũngĩ. Zamani tulikuwa tunasema ati ameoa mwingine, ameoa mwingine. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia nĩ arahikia arũme nginya atatũ. He wa kĩrinda, he wa njuĩrĩ, he wa blouse, he wa maguta, he wa ngari, na kuna wa nyumba pia ambaye analipa nyumba. Ilikuja vipi? Mtu ako na bwana kwa nyumba lakini bado ananyemelea kule nje mengine. Mtu ako na mke kwa nyumba, Ngai ũguo nĩguo ombĩte. Aliumba mtu mmoja na mmoja. Na ngauga Ngai nĩ kũnyihanyihĩrwo anyihanyihĩirwo nĩ matiru. Nĩ mũthanga agire ũkĩ wa kũmba atumia atano.
Si dunia ilikuwa imejaa. Kwa hivyo Mungu aliumba mwanamke mmoja na mume mmoja. Dumisha ndoa yako, usitambatambe. Mwathani agocwo. Agicoka akiuga o kĩndũ gĩciare kĩndũ gĩakĩo. Ndĩti andũ merwo acio atumia mũthuri na mũtumia maciarane. Mungu hakusema. Siku hizi kuna vituko, andũ marakoma nginya na ngui na nyamũ cia gĩthaka. Mungu hakukusudia hivyo, mnyama alale na mnyama. Haleluya. Thank God youth ndĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thire. Gĩtiguo? Nĩkĩ kĩratũma mũndũrũme mũtumia mũgima eneanage kwĩ nyamũ ya gĩthaka? Imekuwaje mtu anatoka kwa ndoa yake na anaenda kufanya unajisi na usherati na vitu vya dunia hii? Biblia inasema go back to the original. Haleluya. Angalia penye ulitoka. Tiga kwĩrirĩria atumia na athuri ene, ikara njĩra-inĩ cia Mwathani. Mungu aliumba mtu mmoja. Haleluya. Hey, tũrĩ hamwe. Basi si ati Mungu hakuwa na uwezo wa kuumba wanaume wawili ama kuumbia huyu watatu, lakini alikusudia vile ameweka misingi according to their kinds, the way they have been put. Hata Noa aliambiwa weka mnyama mmoja na mnyama mmoja, wa kike na wa kiume, taratibu, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Hakusema wazee walale na watoto wao. Na ugete ũguo ciana icio nacio itigakomwo nacio nĩ aciari. Ũmũthĩ ũrakora mũtumia akĩmumunyana na mũyuthi, aramumunyana nginya na ciana nini, kana inyuĩ mũtina mitandao nĩ mũrona maũndũ maya. Mũndũ ako na miaka 70, mũndũ ako na miaka kana mũtigane na Wambui wa Otieno ũngĩarĩria aciari aya. Wambui Otieno agĩthiĩ na mbũgua kamwana ka mĩaka 20 kĩndũ. What is this? Where are we heading for? Tuko tunaelekea wapi? Bwana asifiwe. Tunaelekea wapi? Biblia inasema let us go back to the original point. Yale Mungu alikusudia maishani mwetu yatendeke. Nĩgathira kuga atĩ koguo rĩ, na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire ũũ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre yakwa, maitho makwa kũgĩa na kĩrĩkanĩro, ndige kwĩriragĩria mũirĩtu ũkũhĩtũka mbere yakwa. Haleluya. Andũ matirarũgama nĩ marinda makĩroranagia ĩ kĩrindo gĩkĩ we na wĩ smart, ũramwĩra smart wĩ ũ? Bwana asifiwe. Nĩ wega kũmwĩra smart, no rĩrĩ kaĩ ũgĩcokagĩra maigana no mũthĩ wĩ sawa. Ii. Mtu mwingine alikuja kwa, nilisikia dada mwingine hapa akielezea vile ilikuwa. Mama yeye mwenyewe amezoea kuvaa vizuri, lakini kuna wakati alivaa akigeta kile ole kawaida ma Sunday school, no ma nini, no praise and worship, akavaa nguo ambayo ina mkamba. Muthuri wa kanitha wakinya Ngai mũndũ gũkorwo wĩ mũcupu ũguo Ngai igua ndũrĩka ya mũndũrũme. Mama wa mwingine koguo nake kĩgoco hatinda agĩka atĩa? Athi mwena ũyũ ageka atĩa? Tinda akĩmũrora. Ilikuwaje? Nako na mke kwa boma, hako na bibi yake na watoto wake. Biblia inasema kuwa na mke wako na mume wako ambao mlioana kwa ujana wenu. That's the Bible. The book of Proverbs 5, it says so. Proverbs 5 inasema furahishwa na mke wako, wachana na wale wengine. Ukienda nchi nyingine, ukienda kaunti nyingine, kaa na mke wako. Go back to the original. Hivyo ni Mungu anasema. Ndio maana mimi niko na watwanga, niko na wapiga na wafilisisha na waumiza kwa sababu mmekataa kurudi penye tulitoka. Niĩ ndihana ũguo, Ngai aiga ndihana ũguo, ndamũmbire na mũhiano wakwa. Haleluya. Tangu lini watu wakaambiwa wachinjane? Mũndũ mũrere ciana hamwe, mũrere hamwe, ũcoke wĩke mũndũ wonorie mũndũ. Indo nĩ ũrĩire, ũrarĩa na atumia kũu bara. Nini? Mungu alikupatia huyo mtu mlee na yeye pamoja. Mwathani agocwo. No ukiona mũndũ karĩta, ukiona mtu hapa akisema nĩndĩrekĩra kĩrore ũngĩreka kũ gĩkĩ tũgĩkanĩra haha kĩrore hĩndĩ ya ũhiki.
Ati kuanzia leo wewe ni mke wangu, wĩ thĩna kana gũtaa, kwĩ wega kana gũtaa. Reke rũni rũkuo rũreme kũrĩhĩka. Etio kumbata. Biblia inasema hivyo mliapa, kaeni hivyo. Haleluya. Mtatenganishwa na kifo. Ni nini nakuja ati kaũndũ kanini ũkegwatha nĩndauma gwakwa ndĩgĩ ũgakua ciothe indo ona no gĩtanda kĩrema gũkuo na kũrĩa amwe makua ndonete ũngĩ akuĩte gĩtanda palibeba. Kuna mzee aliniambia niko kanisani, kuja hapa tuonane, kuna kitu ambacho kinanisumbua. Tukakaa pale kwa mawe, nikamwambia keti hapa na hii keti hapa, tukaongea tukaongea, ilikuwa usiku, tukaongea tukaongea, akaniambia niĩ nĩ ũrĩgwo nĩ mũtumia anyarirĩte na njĩra ĩrĩkũ, ndauma kĩbarũa ndakora nyũmba ĩbebeni ha ndahana ũguo ndandĩrekua ciothe we nginya itanda na kĩ gakũrĩ gĩtanda ndakora ũguo gĩthiĩ ũhingũre gwĩkome akuire nginya nguo ciakwa cia thĩinĩ. Mũtumia ũkuaga nguo ũroretie nguo cia thĩinĩ, rĩu akora nguo kũ cia thĩinĩ na vest amebeba. Mungu hakukusudia mambo kama haya. Wĩta we tiga nawe gũkĩmena mũtumia gĩthemba ũguo nĩguo ndakwĩra twathiĩ, hakuna kitu utaona huko, umebeba vitu vyote. Na niliwaambia mwingine, niliona pale Kiganjo, mimi niko kwa dirisha naangalia tu uko na araikia migebe metha araikia sturu ningĩ ngaigua ya mũico yarĩ ngui ai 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 aikia igũrũ ngui waragia kũ gĩcagi na mena ngui umepeleka mbwa wapi? Na ikatupwa juu, ikatupwa juu na ikafungiliwa kwa roli ya chuma pale, ikafungiliwa. Ukauga atiriri, iyo nĩguo Ngai endaga. God is saying that you live together, you be fruitful, you live in joy and peace and love. Hallelujah. Inakujaje? Sisi tunasabaratisha ndoa kila siku. Mundu nĩ tagũtopia atothia makorobia marĩa mauga nĩ matondora igũrũ, reke ndore haha wa Monica. Ũguo. Ilifika wapi? Tukakaa hivyo. Biblia inasema tuwe na mfano wa Mungu. Hallelujah. Then wacha nimalizie. Inasema hivi. Then if I may read verse 29. God said, I give you every seed bearing fruit on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with the seed in it. Nimewapea hata chakula. Nimewapea. Ngai atanyaga atĩa? Wakati sisi tuliokolewa, go to the book of John. John 15 verse 16. Johana 15. Baby. Indo ciothe igerwo mũciarane, mũciarane, be fruitful, be fruitful, ciarai, ciarai matunda. John 15, if you are there. John 15, Yohana 15, mstari wa 16. Inasema hivi. You did not choose me. Nyinyi wa Kristo wa kanisa hili la Philadelphia Highland, si nyinyi mlinichagua. Mungu anasema mimi ndio niliwachagua. Ngemweta moke thĩinĩ wa kanitha mwĩkage atĩa? Sikiliza, Biblia inasema you not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear what? Yeah. Naigua Ngai bado no atũcokera nĩ acoka nĩ gũtwĩra nĩ ndamwĩtire, ti inyuĩ mwanjĩtire, nĩ ndamwĩtire nĩgetha mũke, ndamũcagũrire nĩgetha mũnjiarĩre kĩ maciaro. Na kwanja ndĩrauga ĩrauga fruits kana fruit. Bible arĩa mena gĩthũngũ fruit. Ndia ũrerwo atĩrĩrĩ, ona tiga gũciara maciaro maingĩ, ciara rĩmwe tu, niĩ ndĩ ũndũ rĩmwe tu. Yesu anasema alituita vile alikusudia kuanzia kitambo tuzae zao hili ambalo ni la upendo. Na akauga ũguo. Verse 17 inasemaje hapo? Verse 17. Okay, ndio ile. Fruit that will last. Niĩ ndamwĩtire o ũguo nderire nyoni iciarane, ngĩcoka akiuga nyamũ iciarane, ona nyamũ cia rũĩ-inĩ iciarane, ũguo na inyuĩ ndĩrenda mũciare, na kĩndũ kĩrĩa mũgũciara kĩretwo kĩ? Wendo. Semeni wendo. Mwathani agocwo. Upendo. Mungu anataka tuwe na upendo, tuzae tunda hili la upendo. Na ikathi na mbere kuuga atĩa? Verse 17. This is my command. Hallelujah.
And if you do, kwanja reke tũrĩkie, then the Father will give you whatever you ask in my name. Maombi yako yatajibiwa ikiwa utakuwa mwadilifu wa kuzaa hili tunda. Haleluya. Arauga mahoya maku ndikahingĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ ũgetia njage gũkũne angĩkorwo nĩ wendanĩte. Tunda hili la upendo, and this is my command. Uroria ni maciaro marĩkũ ndĩraciara. Verse 17 inasema, this is my command, love each other. Fruit, itunda rĩrĩa Ngai aretha thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ wendo. Remember, kanitha ũyũ Philadelphia ĩminĩte atĩa? Philadelphia ĩminĩtie wendo wa arĩa metainio a kĩ? Metainio ahonoki, tiguo? Brotherly love. So tunaambiwa turudi pale Mungu alituumba kwa upendo, tuanze upendo. Ndugu apendane na yule mwingine, wacha kusengenya yule mwingine, wacha kuvuruga boma ya yule mwingine, wacha kuudhi na kuumiza ndugu yako, mke wako, mume wako. Kaa kwa upendo, wazazi wako na jamii yenu mkae kwa upendo. Mwathani agocwo. Itunda nĩ rĩu. No rĩrĩ, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Galatia tũigue ũrĩa Mwathani aroiga. Hayo ndiyo mazao ambayo Mungu alikusudia. Galatia 5. Go. Matunda maya nĩmo Ngai arenda tũciare. Wendo no ũkũigua rĩngĩ. Akorwo wĩ Galatia, utasikia. Galatians. Nisema hii shikane yote, Injili na Bible study zote zifanywe pamoja. Galatians 5 verse 22. Galatians 5 verse 22. Matunda gani ambayo tunaambiwa tuzae? Ndio haya. Na maya nĩmo maciaro ma Roho. Wa mbere nĩ ũrĩkũ? Au wale walio na Biblia 5:22, Galatians 5:22. Ano aracokera harĩa nĩ Jesu gũtwĩrĩte rĩu hakwa nĩ Paulo ateithio nĩ Roho atwĩre. But the fruit of the Spirit is love. Na unasikia Biblia inasema is, haiongei ara. Haisemi the fruit of the Spirit are. Haisemi hivyo, inasema the fruit of Spirit is. There is fruit, there is singularity. Fruit, not fruits. And then is, not are. Turera tuciare itunda rĩa wendo kanitha-inĩ. Na itunda rĩu rĩa wendo rĩ, rĩna thuna ingĩ rĩraumĩria. Terĩkũ? Ĩkauga atĩrĩrĩ, love produce joy. Hallelujah. Itunda rĩa wendo rĩrehaga gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, kanitha nĩ ũkenaga, ona ũikaraga ũkenete. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩwe. Ta rĩu Wacirũ rĩ, Joe angĩũkĩra auge I love you my darling. Githĩ ndũigua mũndũ ũcio ona no anyitwo nĩ gĩcungucungu anyitĩrĩre harĩa kĩrĩa gĩtingĩ gĩa kĩrĩa kĩa nyũmba. Ũguo kĩra na rĩngĩ arĩ na ma stress ma ndungata. Alikuwa na stress. Amwĩre Ngai ndakuora ũguo Ngai ndaigua paragaca. Nĩguo ũrĩa twaugaga tene. Paragaca. Ngoro yakwa henjeka ngwĩrĩte ta mũthanga ngandonga Ngai. Rĩu ũguo paragaca ngwendete ta kĩ. Ithe tiwĩnyitĩrĩre gĩtingĩ. Ngaigua ta pressure yahamba. Nĩ wendo. Gĩkeno kĩu nĩkĩo tũrerwo tũkĩrehe kanitha-inĩ twendane, kanitha ũkorwo na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayefurahia kanisa ambayo haina upendo na kanisa ambayo haifurahii, na ndio maana mmemwambia tusalimiane. Na mũndũ ũngĩrehe kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa kanitha ĩno kũrehe rũmena. Haleluya. Mtu ambaye anaweza jaribu kuleta kitu ambacho kinavuruga upendo, ũcio mũndũ emenyererwo mũno, tondũ maandĩko moiga ahana mũrimũ mũrũrũ. Anakaa kama mzizi ambao ni uchungu unauma. Tunaambiwa tuwe na upendo ambao unazaa raha na furaha. Ukisikia wageshania naenda, mnaenda huko na furaha. Mmoja wetu Trevor na nikatoto kadogo, hayo ni sehemu yetu. Yaani tuko na raha, tuko kitu kimoja. Bwana asifiwe. Tusiwe na mtu ambaye anakuja kuvuruga upendo na joy. Hena itunda lingine la aciari. Tunda lingine ambalo linazaliwa peace, thayũ. Hallelujah. Yaani mtu anakosa amani kwake na kule kwa mji anaupata hapa kwa kanisa. Tunaambiwa tuwajaribu vilivyo. Upendo huu uzae amani kanisani. Yesu agocwo. Maya nĩ matunda marĩa macuhĩrĩire wendo. Ngai augire thiĩ mũciarane. Na Jesu nĩ akauga atĩrĩ, ndamwĩtire mũciare kĩ Uciare wendo. Na hata tunaambiwa tuzae upendo ambao uko na furaha, ambao uko na amani. Amani, bila amani huwezi kaa hata kwako. Yesu agocwo. Leo umire gwaku nĩ ũndũ wa thayũ. Thayũ. Mimi hata kuhubiri hivi naweza kuwa nasumbukana sana ikiwa hakuna amani kwa kanisa na tena hata nyumbani. Haleluya. Wena mũhunjia mwenye ndĩraigua kuna mhubiri nimesikia juzi juzi. Arekwo ngero o mũthenya nĩ mũtumia wake. Aratobokia o Sunday thaa 1 kĩgoti. Igoti rĩrĩa aratobokia maĩ. No hao watu unasikia nginya thogithi urenda atoboketie hau. Leo nashindwa huyu ananitesea nini? Ni wewe kuja na kingani. Anamtesa, kumtesa siku na ile ingine. Na akienda kuomba kwa Ngai mwathani mutumia wako. Mutumia akagũthagũtha mũrango hingũra. Rĩu tondũ bunjo nĩ ũkire ndwĩhoya na thayũ unafungua. Anakuja. Ndũkĩhoe. Hoya. Mraika ni kanini. Hoya. Ndũhoe. Na akiinama wakati amepata anaomba pale kwa kona akamuinainagia. Warĩkia kũhoya na ũmenye no tũkũrĩa. Anamtingiza hivi kwa kiti. Amani, nake mũtungatĩri nĩ ararigwo ngwĩka atĩa ũyũ. Hutia, ndwaiga gĩthomo-inĩ. Hutia, kĩu gĩgũthathara ũmũthĩ gĩothe. Yaani amani ni kitu ambacho cha dhamana. Ati ona wĩ mũrwaru wĩna thayũ ũrĩaga igathiĩ thĩ. Si ndio? Bila amani hata kulala, hiyo blanketi yako na godoro nzuri hauwezi lalia upate usingizi. Amani, tulete amani kwa kanisa. Watu wote mtu asikie ndani kanitha-inĩ ona njiguaga gũcũnga nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ĩkuo. Na nĩguo itagĩrĩire kũhũra mũndũ kobi ta Ng'ang'a wa Ng'ombe. Nĩũlichapa mwanaume kobi. Twa! Mũthee arokĩra nyua ĩ. Ndacoka muoyo. Toka hapa na kofia zako takataka. Na mtu amepata amani hapa, labda kule nje hakuna amani. So, amani ipatikane kwa kanisa na guo wendo tena uciare kindu kiretwo patience. Ukirĩrĩria. Hallelujah. Kuwa mvumilivu. Mungu yeye huwa anatembea na watu wavumilivu. Jangwani walikaa miaka 40 ili wapate Kanani. Hallelujah. Daudi alivumilia Sauli akiwa hai mpaka wakati aliambiwa kalia kiti sasa. Vumilia, kuwa mvumilivu. Yesu Kristo alienda jangwani akateseka kwa uvumilivu na akakalia kiti. Vumilia. Turera tuciare maciaro maya ma kũmĩrĩria, ma gũikara na wendo na thayũ. Kitu kingine kinaambiwa na niĩ njugaga nginya ũtungata-inĩ ndingĩkũigĩrĩra moko angĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Tondũ nĩ ũkuonanga maingĩ. Atĩ tũhingũre kanitha na atĩ auga atĩa kanitha nĩ kanitha mũndũ nĩ oraga na magũrũ kariganĩrwo nĩ gwake. Leo nikwambie, uvumilivu ni kitu cha dhamana sana hata kanisani. Unatakikana kuwa mvumilivu. Ya Bwana kupata. God is still tells you, he helps with his word. Wait upon the Lord. Ratiba wa muthenya. Do not be afraid. I am with you. You wanasema kila siku vumilia. Kaa hivyo, usijali. Ni wengi walipitia penye unapitia na utatoboa. Bwana asifiwe. Hata ukipitia ndani ya maji na moto iwake namna gani, utatoka kama Shadraka na Meshaki. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kuwa mtu mvumilivu, usichanganye na dunia. Wendo witũ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai, nĩ tũtige kwehera kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ wendete Ngai arauga wende na ũciare maciaro make, tiga gũtapatapa. Wacha kutapatapa, wacha kuchukiana na watu, kaa kwa amani na uvumilie. Haleluya. Na inaendelea kusema hivi, then kindness, korwo wĩ mũndũ wĩna ngoro ĩna njehoreri, ngoro ĩraria wega, kindness. Ndukarie ta thĩ, wacha kuongea kama watu wa dunia. Takakibu ndĩrona gianga gakarũga nau mũndũ ũraria ngũnĩ mũno na andũ mathũkĩtio rĩu nginya nĩ kukumbagia. Unajua hizo TV haziongei vizuri. Hizo kukumbagia ni mwĩtagwo atĩa? Hiyo yenye mnasema. Oh, ulieni tiga nani?
Lakini wakati mwingine wanasema hii kitu izimwe. Hiyo maongeo siitaki hapa. Ũrarora tena maitho ma ngono rĩ. Ai hali ciana tũraruta irumi. Eh? Ũrakorwo hana mũgũrũki, cirĩ ciana ta irathomithio irumi. So tunaambiwa matamshi yetu yawe yanafanana na ya Mungu, image yetu ni ya Mungu. Haleluya. Mraririkana arĩa tumire? Ngai aragia wega. Yeye Biblia inasema goodness, mũndũ wĩna wega, faithfulness, mũndũ mwĩhokeku, mtu ambaye anaweza pewa kitu na kifike, mtu ambaye anaweza achwa kwa ndoa na isimame, hawezi enda nje. Haleluya. Mtu ambaye anaweza pewa kazi ya Mungu na arute wĩra ũcio tarĩ wake. Ukiambiwa ongoza hapa, fagia hapa, unafanya kitu ni si ati kwa sababu imesemwa ama mshirika wenu umeambiwa ufanye hivi, wewe unaifanya kama unafanyia Mungu. Faithfulness. Haleluya. Ngai arenda ũguo. Na ti gũthiaga tarĩ ngwatanĩro, ngwatanĩro ũrathiĩ tarĩ kũringĩrĩria. Hata kupeana, faithfulness even in giving. Mungu akikwambia peana, peana kwa uaminifu. Wacha kukaa ni kama unalazimishwa. Biblia inasema that is part of the fruit of the Holy Spirit. It continues, gentleness, mũndũ mũhoreri, and self control. Hallelujah. And self what? Control. Hau naho ndeto ĩrĩ. Self control. Waria mũno rĩ, ũgekĩra kĩ? Gavana. Si ndio? Ũkaingĩra maheni-inĩ na njuko-inĩ. Umeelewa? Ikiwa wewe mwenyewe ndio gũtirĩ handũ self control itaingĩra. Self control inahesabika kila pahali, mpaka kwa maombi, nginya mahoya nĩ marĩ self control. Ti kũhoyagĩra cai ndagĩka 30 ningĩ wacokio riko. Be self control. Be wise. Hallelujah. Ona nyĩmbo aya tũkĩmeraga hawezi imba hapa saa lisali moja, ithaa rĩmwe, mathaa merĩ, ĩ Ngai andũ aya tũgakĩina nĩ tũmekaga irumi. Be self control. Ĩ roho angĩingĩra pastor nginya ũguo atĩ nĩ twĩragwo we roho nĩ arĩ ithimi. Ũrĩa waheanire kĩheo kĩu gĩa gũthioma no aheanĩte matunda ma roho. We thioma ũrĩa ũgũthioma hatirĩ thĩna. Wĩnyogonda ũrĩa ũkũnyogonda, no wĩnyogondere na gĩkĩ na ngavana, si ndio? Tumekuruhusu uabudu Mungu vile unataka. Ĩĩ ũgaci no korwo roho ageraga hau gũtirĩ na thĩna, lakini ndũngĩtinda haha tũtinde mathaa 3 ũgĩtũnyogondera. Self control. Ũrĩa waheanire kĩheo kĩu mwena ũyũ ũngĩ arauga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gavana. Self control ĩkĩraga gĩthimi. Haleluya. Nĩ ndĩraria gĩti Bible ndĩrathoma ni hivyo iko na gĩthimi na ndahana ta ĩthire ũguo mũno tondũ rĩrĩ nĩ mwĩrĩga kũhunjĩrio haha na mũkĩrĩra mũno. Kĩhunjio kiuma kĩega no gĩathirire thaa 9 kĩanjĩtie thaa 2. Mnakumbuka? That is lack of self control. Ukiwa Ngai gĩkĩ nĩ gĩthire ĩ. Korwo mũndũ athiĩ kĩoro maita mana agoka. Na tokorwo ũrĩa gũthiĩte bata ũndũ wakwa na ndengerere nĩ ngũgĩa na self control haha tondũ rĩrĩ. Uona rũthanja maicenjagia mĩwani akariginya ũguo akahurĩka rĩngĩ. Self control is very important life ya mũndũ. Ukienda kwa watu si kutumbukia, Mwathani agocwo, ũgekĩra gavana ya arĩa arata aku na thũ ciaku. Haleluya. Ũgekĩra gavana, unaweka gavana kati ya kwa Mungu na kwa shetani. Si kazi yote. Ĩkĩra gavana wakinya mũrango-inĩ wa mbaa, wekĩra control, ũgacoka na gũkũ kanitha-inĩ. Tiga kũingĩra mbaa ĩyo. Self control. Unaambiwa kila pahali, mtu akiwaambia hata ikiwa ni rafiki wako wa dhati, acoke akwĩre nĩ tũthiĩ kwa mũrogi mũna, ĩkĩra kĩ? Gavana. Self control. He handũ tũhoyagĩrwo tondũ ndingĩhota kwĩhoera. Self control. Bwana asifiwe. Ĩĩ nĩ tũgũthiĩ handũ tũthiĩ we handũ kũmbo moko kua indo ici na mbica ya mũthuri. Self control. Hallelujah. Hiyo ndio mambo yote. So self control hata kwa mahubiri, hata kwa kuomba, hata kwa kuimba, hata kwa nginya toro indo ciothe self control nginya mũrĩre wa kũrĩa mũrĩre he ũndũ ũngĩrĩa tũkwĩre ndũkũrĩkia.
Chakula zingine. It is true. Nilienda kwa hoteli ya mtu ambaye anaitwa Matahe. Na nilipoenda pale nilikuwa kwa meza hii na huyu mwingine hapo hapa. Mzee akakuja na pesa. Mruwe tugotire huku. Na kuna mwingine anapanda hivi. Akakuja mwanaume kwa na pesa. Aketi chini. Dhani nya akiria cia kima. Analeta sauce. Kitale huwa tunaitisha sauce. Niweke sauce. Unaleta sauce na kaka ugali kingine. Akimaliza ugali anaitisha sauce. Tena na mboga. Akimaliza niweke sahani nyingine, anauziwa nyingine. Sahani nne Matahe amwĩrire ndũkũrĩa rĩngĩ uma gũkũ. Toka. Toka wewe kwa hoteli nyingine hapo utakula tena. Kila sahani na sauce. Kila sahani na sauce. Na rĩu arorete ya gatano. We ya kuria kuria muno rĩu kata. Wahota kuria tũthũkere nda haha. Kuna kwingine twathiĩ ũthoni kwa gĩcane ndũkanatũconorithie. Wekera gavana. Tumeambia hawa watoto hata wakienda kule wasituaibi ciana ngoko. Hatutaki hiyo. Twari kwa gĩcane marega tũgatiga ngumo njega ya andũ mena hatabu. Nilienda hapa juzi juzi tulienda mke wangu tukaitwa hapa kwa Dibanga. Kuna wakati kulikuwa na sherehe ya mke wake, ni sister yake. Maji inakuja, inakuja. Maji sile maji ya chupa. Inapeanwa, watu wapeane, wapeane. Ikifika hapa, hii mama anaweka kwa baba. Mama ameshani. Ikikuja na tunyotire, naweka kwa baba. Mara kare mataragi na ndwĩtia. Sasa soda zilianza kuja. Soda zilipoanza kuja, alianza kumwaga maji ya kuweka soda. Kasuka gĩkĩra ũguo. Mamutigana twari gĩcono kĩu kwa mwaki. Nĩ ndamũhoya please. Ndikwenda gĩcambio ta kĩu. Maji akaanza kumwaga, anaweka soda kwa kichupa, vichupa. Baadhi ya thire gũtarĩ uma na irua, ta irua rĩuma rĩrĩ. Ithuĩ tũnyotie, ndiarĩ tũnyotie kĩndũ kĩa cũnui. Kiasi. Biblia inasema tuweke kiasi kwa mambo yote. Na ikio tugakinya watu kwaria mũndũ nũgwĩta ũkahanina mbũi. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũkorwo aste aste. Ũkorwo ũguo kahora. Na niĩ no njũke. Mwathani agocwo. Gwakinya hau rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũthongathonga rĩngĩ. Haleluya. Aca twarie ima, tũtigirwo nĩ ciana nĩ twarie. He hangĩ ingĩthongathonga. Ndathonga gũgũthiĩ atĩa? Njetereire ithanwa kwĩ nyina wa Wambo, kwĩ ithe wa Wambo. Maũndũ nĩ mathũkana. Angĩthongathonga rĩngĩ rĩ, gũtiathũkana. Harĩa githĩ hatiagĩte kandĩ rĩrĩ. Kiasi. Kila wakati, kila kitu ni kiasi. Nginya kwaria ũndũ mũngĩaria. Haleluya. Na ilete maneno mabaya. So unaambiwa nginya kuria, nginya gũkoma, nginya kĩ zote weka kiasi. Hata matumizi kwa pesa kwa boma weka kiasi. Hata simu ukitumia sana weka kiasi. Vitu vyote weka kiasi. Hallelujah. So tunaambiwa those are the spirit of the Holy Spirit. And God expected us to bear those fruits. Hallelujah. Tusimameni juu tukaweze kumwimbia Bwana. Nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe, unataka, nataka kufanana nawe, moyo wangu, moyo wangu upo ne karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu, moyo wangu upo, ninataka kutembea nawe, nataka Kutembea nawe, unataka, nataka kutembea nawe, moyo wangu, moyo wangu upone, karibu, karibu Yesu, karibu, oh, karibu, karibu Yesu, karibu, oh, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu, moyo wangu upone. Ambia Mungu akusaidie kuzaa matunda ambayo yanafanana na yake, tunda la upendo. Oh, Mungu atusaidie hata kanisani mwake. Mungu atujalie mema, tukae Bwana kiasi kwa mambo yote. Ewe Bwana, tunaomba huu upendo, Mungu wa majeshi, ukawewe kuwa na kipimo. Tunaomba Mungu wa majeshi upendo ambao ni thabiti. Ewe Bwana, kwa kanisa, oh, tunaomba neema yako Bwana ikatutembelee kama wanashirika. Tunaomba Bwana turudi penye tulitoka, tuzae matunda Baba ulikusudia maishani mwetu. Ewe Mungu mkuu, katika jina la Yesu Bwana tunaomba Roho Mtakatifu atawale Bwana kwa mama zetu, atawale Bwana kwa maisha yetu, atawale kwa huduma Bwana. Tunaomba baraka zako zikaweze kuwa nasi katika kahali Bwana. Thank you, God. We glorify you, our Father. We pray the Lord, the Holy Spirit, may help us, O God, to be the other fruit. Now Jesus, we love us, God, to draw close to you, our King. May you minister to our lives, our Father. Jehovah, oh, deal with our souls, deal with our bodies, deal with our church, deal with our lives, deal with our marriages, deal with our fellowships, deal with the young people, deal with our Lord, with our children. Father, oh God, we pray. Help us, oh Father, Jesus, to have courage, to be the fruit, Lord, that resembles you, our Jesus. My God, I glorify you. You are holy, Lord, and you are worthy. My precious Savior, flow in our lives, our King. My Lord, minister to us all the days of our lives. For your word and your glorious, our Jehovah. Jesus, we thank you. We praise you, our Lord. We glorify your Father. We say, my Lord, you are mighty and you are holy in all the ages, our King. Ikiwa uko na hitaji lako, inua mkono nikaweze kuomba na wewe. Oh, thank you, God, for the word. My Father, my God, my Savior. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana ulituita kwa kusudi lako ili tukaweze kuwa mfano mzuri kwa dunia, na Bwana tukazae matunda. Umesema haukutuita tuwe tunafuatana tu, bali tuzae matunda mazuri. Nimeomba Bwana kanisa hili lizae tunda la Roho ambalo ni upendo, na wewe upendo ukaweze Mungu wa majeshi kuleta mengi, na wewe ukatukuke. Ewe Bwana, ninaomba hii mikono ambayo imeinuliwa iko na mahitaji, naomba Mungu wa majeshi ukutane nayo. Yule ambaye ana hitaji la boma, la mwili wake, la jamii yake na kazi yake, ewe Bwana, naomba ukutane na hilo hitaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba utuhifadhi. Endelea Bwana kutulinda siku na ile ingine, kwa sababu ni mwema. Asante Yesu Kristo. Ngai tũndahoya ũrathime andũ aya moko mao Ngai marotuĩka marathime mathiĩ mawĩra-inĩ rũciũ Ngai ndamendithĩrie ihinda rĩega meke wega no maramĩrie mĩhaka Mwathani makũmĩre mĩrimũ na memenyi nĩ ndacikũma onaniĩ na ndauga Jehova rĩu tigai rĩao merĩtwo maciarage wendo meheranio Ngai na kĩndũ gĩ thahu nĩ ũndũ wa ũgoci waku kĩmeke wega Ngai no monekanĩre na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. You may get seated. Asante. Grace, unaweza zima hiyo TV. Okay,